Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri tafadhali. Basi unaweza ukatafuta nafasi yako na ukakaa na ukatulia katika uweponi pa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa neema na baraka kubwa ambazo ameweza kutupatia siku njema leo kuweza kukanyaga katika kijiji hiki. Ni kijiji cha wapi? Kijiji cha Bora. Na kule nyumbani cha Bora na huko ni cha Bora. Kitongoji Nyakagera. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimefurahi sana kuwaona watu wa Mungu mlioko mara hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na Bwana awatie nguvu zaidi na zaidi na zaidi. Na Bwana achilie baraka kwa ajili ya maisha yenu. Hamkuwa na ubaguzi wa rangi wala wa sura. Mmeacha kazi zenu, mmekuja mara hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awape neema na baraka. Tu aina mbalimbali, tuna dini mbalimbali, lakini nataka niwaambie jambo moja mlielewe kwamba tunaye kamanda wa vita mmoja anaitwa Mwana. Jamani, amina kubwa. Kwa hiyo ni kushukuru kwa ajili ya kuja mara hapa. Mungu akupe baraka, na ni lazima utoke na neema yako na baraka zako. Tumekuja mara hapa tukiwa ni yule mtoto aliyekuwa anaumwa, tumekuwa naye kipindi kama siku 5 hivi. Jamani, amina kubwa. Lakini tunamshukuru Mungu sana. Hii ni mara ya kwanza kukanyaga katika viwanja hii. Tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu sana kwa viwango vikubwa, lakini Mungu akapendeza tukanyage mara. Kwa hiyo niwashukuru watu wa Mungu mnaomtumikia Mungu katika mazingira ya huku Nyakagera. Bwana awabariki sana. Na watumishi wa Mungu, Mungu awape baraka. Na wazee wa kanisa ndani ya makanisa, Mungu awape baraka. Na kama tuna makatekista hapa, na wenyewe Mungu awape baraka. Na mapadre Mungu awape baraka. Na mashehe Mungu awape baraka. Jamani, amina kubwa. Sema amen. Sasa naomba niingie katika ujumbe, nikupe ujumbe unaotoka kwa mwana kondoo. Jamani, amina. Nataka niongee jambo moja ambalo linasema kwamba imani ni msingi. Naendelea kuongea imani. Jamani, amina kubwa. Naendelea kuongea imani. Imani ni msingi wako. Jamani, amina. Mwana wa Mungu ulioko hapa, imani ni msingi wako. Jana nilikuwa naongea kwamba usipoteze imani yako kwa sababu ya upumbavu. Usipoteze imani yako kwa sababu ya ujinga. Nikisema upumbavu umeandikwa kibiblia na umethibitisha kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo mara 91. Jamani, amina kubwa. Mungu aliona kuna vitu vingine ambavyo tunaweza vikatufanya tuipoteze imani yetu kwa sababu ya upumbavu. Sema amina kubwa. Lakini sisi sio wapumbavu. Sisi ni watu waliojaa elimu ya ufalme. Jamani, amina kubwa. Na ndio maana umekuja mara hapa. Sema amina kubwa. Naongea tena, imani ni msingi wako. Usipoteze imani yako kwa sababu ya changamoto uliyomo. Usipoteze imani yako kwa sababu ya mwanamume amekuchosha. Mama, usipoteze imani yako kwa sababu ya mwanaume amekuacha. Jamani, amina. Kama umemshika Yesu, mshike Yesu kisawasawa, kwa sababu Yesu ni zaidi ya mmeo. Nao ndio ukweli. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Eti kisa mwanaume amekukataa unaacha misingi yako ya imani. Usiache imani yako kwa sababu ya vitu vya hovyo. Jamani, amina. Mama, naongea na wewe mwanamke ulioko hapa. Shikilia imani yako. Imani ndiyo msingi wako. Mchawi anapokuja aangalie aliyoko pembeni mwako. Mchawi anapokuja anaangalia roho yako, anaangalia mwili wako ili apate kuutesa. Lakini imani yako anapokuta imesimama imara, anarudi. Akija akiwa ni moto, anarudi baridi. Jamani, amina kubwa. Imani yako ndio msingi wako. Mpe Yesu makofi. Ningependa tu niingie kwenye maandiko kwa sababu kuna watu tutakutana nao, tutawaelezea kwa urefu zaidi, na baadaye tutaingia kwenye maombi hapa. Sema amina. Na kama kuna pepo litaondoka, na kama kuna majini yataondoka, na kila mtu aliye na tatizo lazima liondoke, maana tumekanyaga mara hapa tukiwa tumeunganika pamoja na watumishi wa Mungu walioko hapa. Jamani, amina kubwa. Hii ni nguvu isiyo ya kawaida, kuna kitu lazima kitendeke. Naomba msomaji mzuri achukue bebo anisomee maandiko haya yanayotoka kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza.
Mungu akitupa neema tufike mpaka mstari wa 10. Naomba unisomee. Nisomee maandiko hayo twende mbinguni. Lakini hatuendi leo. Sio kajua hapo unakwenda kufa, unakwenda mbinguni. Watu wanataka kwenda mbinguni lakini hawakatai kufa. Utaendaje mpaka ufe? Jamani, amina kubwa. Sawa. Mimi nafikiri tutaelewana hapa. Msomaji wa Biblia anisaidie kidogo tuwaishe. Lakini muda tunao tu. Muda tunao. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 8. Mfungie microphone hiyo, sauti yake ipate kusikika vizuri. Jamani, mpe Yesu makofi. Kuna makofi matakatifu na kuna makofi ya dhambi. Jamani, amina. Sasa tupige makofi gani? Ya unafiki au tupige makofi ya dhambi au tupige makofi ya matakatifu? Nyie chagueni Bwana.
Matakatifu.
Matakatifu. Haya, tupige matakatifu.
Matakatifu.
Yenyewe safi kabisa. Haya ni matakatifu kweli. Watu wa Nyakagera, Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndio. Haya, nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wa kwanza.
Biblia inasema,
Neno la Bwana linasema, aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata.
neno la Mungu linasema, aliposhuka mlimani, makutano mengi. Nani aliyeshuka? Bwana Yesu. Aliposhuka mlimani, makutano mengi wakaamua kumfuata. Bwana Yesu, nakubariki kwa ajili ya neno hili. Naomba litubariki na kutuinua na kutuponya, na ili neno likawe moto juu ya kila ushirikina, na ili neno likawe moto juu ya kila uganga, katika jina la Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu, nikiomba nikiamini, amen.
Amen.
Biblia inasema aliposhuka kutoka wapi? Mlimani. Kinachofuata
Makutano mengi walimfuata.
manake watu wengi, sema amen.
Amen.
Watu wengi walifanyeje?
Walimfuata.
Walimfuata. Naomba niende kwa point. Mwanamke ulioko hapa, baba ulioko hapa, mfuate Yesu. Amen.
Amen.
Mfuate nani?
Yesu.
Mfuate nani?
Yesu.
Imani yako ni msingi wako.
Amina, amina.
Jamani, amina. Mfuate nani?
Yesu.
Mfuate Yesu. Endelea.
Akaja mtu mwenye ukoma
Lakini Biblia inasema akaja mtu mwenye ukoma.
akamsujudia.
Sema mwenye ukoma. Sema akamsujudia. Mwana wa Mungu ulioko hapa, binti, mama, baba, msujudie Yesu. Acha kusujudia miungu.
Amina.
Amen. Acha kusujudia ndaro. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa na babu zetu walikuwa na ndaro zao, lakini walisujudia, lakini hawakupata matokeo. Wengine ni marehemu, wengine walishatangulia na hawako mbinguni, na hakuna yeyote asujudiae miungu hataiona mbingu kama.
Amina, amina.
Unajua, nataka nikwambie ndugu ulioko hapa, hakuna mbingu ya babu, hakuna mbingu ya mjomba, lazima uitafute wewe mwenyewe.
Amen. Amina. Haipo.
Makofi kwa Bwana.
Amina sana.
Kwa hiyo popote ulipo lazima uamue kumsujudia nani? Bwana Yesu. Usisujudie makorokoro, usisujudie vitu vya ovyo ambavyo vingine vimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu. Leo hii tunasujudia vidarusi vya maji, tumekufa. Tunahitaji Yesu atuongezee vision, atuongezee mtazamo, sema kubwa, tuangalie tunakoelekea na tunakokwenda.
Amina, amina. Amen.
Biblia inasema, Yesu akasema, nilikotoka napajua na ninakokwenda napajua.
Amina sana. Amina, amina.
Na kuomba na wewe unakotoka upaelewe na unakokwenda upafanyeje?
Amina.
Upaelewe.
Pajue.
Biblia inasema wakamsujudia nani? Mwana-kondoo wa Mungu. Na wewe msujudie mwana-kondoo wa Mungu.
Amina, amina. Amen.
Sasa kama unatumia kidaru cha maji, jameni, jameni, ufurahi, usichukie. Mungu anakupenda. Jameni, amina kubwa.
Amen.
Haya, tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Hata leo tunamwambia Baba, ukitaka Ukipenda utatupa baraka zetu.
Amen.
Baba, ukitaka, ukipenda utatuponya na majeraha tulionayo, utatuponya na magonjwa tulionayo, utatuponya na shida tulizonazo, utatuponya na matatizo tulionayo.
Amina sana. Amen. Ndiyo Bwana. Haleluya.
Tumekataliwa na kijiji, tutapendwa tena.
Amina.
Tumekataliwa na tarafa, tutapendwa tena.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tumekataliwa na familia, Baba akipenda sitakupenda familia.
Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Jamani, amina kubwa. Tunaye mwana kondoo wa Mungu.
Amen.
Nakwambia mwana Nyakagera, tunaye mwana kondoo wa Mungu. Yesu kumwaga damu yake siyo hasara. Yesu kumwaga damu yake ni faida kwa ajili yetu. Huyo huyo tukamsujudie yeye. Tuache tabia ya kusujudia makorokoro, hayatasaidia maisha yetu. Watu wengi wameelekea kwa waganga. Nakuta mwanamke mzuri, nakuta mwanaume mzuri, anakamata ng'ombe zake, anakamata kuku zake. Tena ukienda kwa mganga anakwambia leta kuku mweupe. Kwa hiyo mweusi hana kibali. Haleluya!
Amina.
Mama anazunguka, anaenda kule anatafuta kuku, kuja kumpata kuku mweupe ambavyo hujajipanga ni kazi kubwa.
Ni kazi.
Yaani unaweza ukamtafuta kuku mweupe mpaka ukafika mpaka kwetu Tabora, mpaka kule Morogoro.
Amina, amina.
Mama anatafuta kuku mweupe, mganga amemwambia atafute kuku mweupe. Ndugu mpendwa, mganga hana hatima ya maisha yako.
Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amen.
Msujudie nani?
Bwana.
Mungu. Imani yako ni msingi wako.
Amina.
Jamani, amina. Amini tu uone kama Mungu hatakutendea mambo makubwa.
Amen. Amen.
Shida ni kuamini. Tumeamini vitu vingine vya hovyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasujudia ndaro, ndio maana tunasujudia waganga wa kienyeji.
Ndio, ndio.
Waganga wa kienyeji hawana lolote. Sema hawana lolote.
Ndio. Hawana lolote.
Sema hawana lolote.
Hawana lolote.
Sema mahali alipo, kazi zake ziharibike, mambo yake yaharibike, hata na aliyoko Canada, na hata aliyoko na Ulaya, na hata aliyoko na Kenya, na hata aliyoko na katika bara la Afrika, asikie habari hii.
Mahali alipo kazi zake ziharibike, mambo yake yaharibike. Amen. Amen.
Hakuna mganga yeyote atakaye endelea na matunguli yake.
Amina, amina.
Lazima walokole tutasimama, tutavunja matunguli yake.
Amina.
Tunaye mwanakondoo tunayemsujudia.
Amina, amina. Amen.
Jamani, amina kubwa. Maana hapa ninapoongea hapa, bara la Ulaya linatuona hapa.
Amina.
Sema amina kubwa. Bara la Afrika linatuona hapa.
Amina. Amen.
Kila kitu kiko wazi kweupe.
Amina.
Kwa hiyo yoyote anayesikia habari hii amsujudie Mungu wa mbinguni.
Amen.
Mungu anafurahi kuona watu wote wanamsujudia, anafurahi kuona wanaume wanamsujudia, lakini Mungu anachukia kuona watu wanasujudia waganga wa kienyeji. Wote amezaliwa kama wewe, nao wanajishibisha tu, hawana hatima ya maisha yako.
Amina sana. Ndio. Amina.
Hapana, wengi sana wamekimbia, imeshindikana, lakini watu waliomkimbilia Kristo mwanakondoo wameona uzima, wameona uponyaji wao.
Amen. Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amina sana.
Mimi hapo naye niona hapa, familia yetu imechezewa sana, imechezewa sana mno sana. Sema amina kubwa.
Amina.
Mimi hapo naye niona mimi nimekulia kwa tuseme, sijui niseme kwa majirani, sijui kwa watu wa mbali, maana walituchezea sana wachawi hawa, na miaka ile hata familia yetu ilikuwa imjui Mungu.
Amina. Amina.
Jamani, amina kubwa, ilikuwa imjui Mungu kuanzia mtoto mdogo na kuja mpaka kwa mtu mkubwa, baba mjui Mungu na mama mjui Mungu.
Amen. Ndio, ndio. Amen. Amina.
Jamani, amina kubwa, bado wako wanaabudu akina ndaro hao akina babu zetu hao, lakini walituchezea mpaka wakanitafuta kuniua.
Amen. Amina.
Ndio maana nawaambia kwamba mtu akikaribia kufa anachukia kila kitu cha ulimwengu. Mimi nimekaribia, nimeangalia shimo, nimeliona jeneza, lakini mwanakondoo akasema hutakufa kwa sababu najua kilicho ndani mwako.
Amen. Amina, amina. Amen.
Ndio maana na ndio maana nawaambia wachawi wote walio katika nchi, hakuna mchawi yote jambazi wa kugusa maisha yako.
Amina, amina. Amina, amina.
Haipo, haipo, haipo.
Amina.
Jamani, amina. Kwa hiyo wamenitoa katika ile familia ya mama, wamenitoa katika familia ya baba, wamenipeleka mpaka kwenda kulelewa kwa watu wengine ambao hawajanizaa, ili angalau wanifiche wachawi wasifanyeje, wasinione.
Amen. Amina. Amina.
Nikakulia huko baadaye nilienda kama katoto kadogo, lakini nilikuwa na akili, najua kila chochote, kwa sababu nakumbuka wakati wananipeleka, mama alinipeleka akiwa amenibeba, nilipelekwa na mama na mama mwingine jirani, wakaenda wanapokezana, najua jamani, amina kubwa.
Amina, amina. Amen. Amen.
Nikakulia huko, baadaye nikatoka huko, sijamjua Kristo ni nani. Jamani, amina kubwa.
Amina.
Baadaye kuendelea kukua, nikasoma nikamaliza, baadaye nikampokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Huyo ndiye nayetamba naye, huyo ndiye nayepeta naye.
Amen. Amina. Amina.
Tamba na Yesu Kristo, tamba na Kristo mwanakondoo.
Amen.
Ya jana leo yatazidi ya jana. Mpe Yesu makofi makubwa, haleluya. Sema amina kubwa.
Amen.
Ndio, lakini tangu nampokea Kristo Natamba na Kristo, hakuna jambazi mchawi yoyote ambaye anaweza akajitapa kwangu.
Amina. Amina, amina. Amen.
Wamejaribu hata wakati mwingine wamekuja wakanivamia, wakaja wachawi sita, lakini walikuja kwa moto, walirudi wakiwa baridi. Nataka nikwambie, mwana kondoo amekuja kwa ajili yako.
Amen. Amina.
Msujudie Bwana. Mtu yeyote asikudanganye kwenda kusujudia waganga, hawana hatima ya maisha yako.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, fia katika mikono ya Mungu.
Amen.
Hata mateso yaweje, lakini imani yako ndio msingi wako.
Amina.
Mpe Yesu makofi mazuri. Tashuhudia mambo mengi sana. Mungu akitupa neema tuendelee. Tashuhudia kadri neno litakavyokuwa linatembea.
Amina.
Ndio.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika.
Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika.
Na mara ukoma wake ukatakasika.
Mara ukoma ukatakasika. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Yesu akasema, leo jioni ya leo Yesu aseme nataka upone.
Amen.
Yesu nataka aseme nataka uinuliwe.
Amen.
Yesu aseme nataka mlango wako wa baraka ufunguke.
Ndio, ndio.
Jamani, amina.
Amen.
Yesu aseme nataka watoto wako wainuliwe kwa viwango vya juu.
Amen.
Yesu aseme nataka uinuliwe katika jina la Yesu Kristo.
Amina, amina.
Yesu aseme nataka. Hata mimi kwangu nasema nataka Yesu aseme nataka.
Amen.
Yesu aseme hivi, nataka Pastor Frolian uinuliwe kwa viwango vikubwa.
Amen.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Jamani, amina kubwa. Yesu wa jioni ya leo utamuona kwa tofauti.
Amen.
Na ninamuomba atembee mpaka kwako. Jamani, amina kubwa. Yesu habagui sura wala nini wala rangi, lazima kutembelee. Na yeyote aliye katika chaneli hii lazima Mungu amtembelee. Jamani, amina kubwa.
Amina. Amina.
Ndio akatakasika, mara ukoma kafanyaje?
Ukatakasika.
Ukakimbia. Sasa na wewe jioni ya leo, kama magonjwa, kama wachawi wanaotesa maisha yako, wanaolalia watoto wako, wanaolala kwenye nyumba yako, wanaokutega madawa, wakimbie.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Kwa jina la Yesu.
Na kweli lazima wakimbie, kwa sababu hapakaliki.
Ndio, ndio. Amina.
Kija kwanza sasa hivi mpaka saa 12 za asubuhi, sijui mtahimili. Unaona, lazima mchawi wa anga akimbie, aachilie mazingira, aachilie watu wa Mungu.
Amina, amina.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Unajua katika kwenye mazingira kama hata kuna huduma, shetani kama amekaa na huduma, jameni, zinakuwa shida. Jamani, amina kubwa.
Amina.
Lakini jioni ya leo, leo utakasike.
Amen.
Leo Yesu akuponye. Mpe Yesu makofi.
Amina.
Haya, twende taratibu.
Mstari wa 4 neno la Bwana linasema,
Mstari wa 4 neno la Bwana linasema, akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako
akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajioshe ukajionyeshe kwa kuhani.
ukajioshe, ukajionyeshe kwa kuhani. Maana yake akamwambia, jamaa alitaka mganganie, sijui alikuwa anataka kutembea naye. Unajua mtu anayekutembea mchezo unatamani mpaka utembee naye. Wezi kwa sababu safari yake inakuwa ni ndefu sana. Jamani, amina kubwa. Na anakuwa anajua kwamba uwezo ukatembea utafika njiani utamgeuka.
Amina. Amina.
Akamwambia hapana. Sasa mimi naomba uende ujionyeshe kwa kuhani, ujionyeshe kwa mchungaji. Ujionyeshe wapi? Kwa mchungaji. Ukafanyeje?
Ukaitoe sadaka.
Akasema ukaitoa nini? Huyu ni Yesu anaongea.
Sadaka.
Ukaitoa nini?
Sadaka.
Ukaitoa nini? Sasa watu wanadharau sadaka.
Sadaka.
Sadaka ina nguvu yake. Yesu aliitamkia. Hebu jiulize, kwani Yesu alimwambia huyu nenda ukajionyeshe kwa mchungaji, kwa kuhani, ukatoe sadaka? Kuna siri gani katika kwenye upande wa sadaka? Jamani, amina kubwa.
Amen.
Na leo hii sadaka huwa hazitolewi kanisani, lakini kwa waganga wanatoa sadaka. Uongo kweli?
Amina.
Jamani, amina kubwa. Leo mbuzi haziendi kanisani, lakini kwa waganga zinaenda.
Amen.
Leo ng'ombe haziendi kanisani. Eti mheshimiwa, umesema ni zebu ni lipi? Prophet Church. Baba tusaidie. Siku hizi watu wanapeleka ng'ombe kanisani. Siku hizi wanapeleka mbuzi kanisani. Ukibahatika ni kakuku na kenyewe ukapata ni shida. Leo mchungaji kuja kupata yai ni shida. Mimi nikiona yamegoma napiga gospel, namwambia leta yai. Jamani, amen.
Amen.
Amen. Lakini kwa waganga zinafanyaje?
Zinakwenda.
Zinaenda. Kwa wafumu na wafumuza zinaenda. Waganga wagangiza wanazienda. Mbuzi zinaenda. Watu wengi wanajua kwamba eti kupeleka mbuzi kanisani eti ni dhambi. Leo ukisema kwamba mbuzi iende kanisani watasema leo hii makanisa yamekuwa ni ya uganga. Wewe nataka nikuulize, mbuzi inatakiwa kwenda wapi? Ng'ombe zinataka kwenda wapi?
Tena kuliko kupeleka kwa mganga, pelekeni kanisani.
Amina.
Kwa sababu ukipeleka kanisani, madhabahu ni madhabahu inatamka, inatapika baraka. Jamani, amina kubwa. Jamani, amina kubwa. Ndio maana Mungu anatushangaa.
Amina.
Amen. Ndio maana Mungu anatufanyaje? Anatushangaa. Lakini akamwambia peleka sadaka yako kwa nani? Kwa kuhani. Nenda ukajionyeshe kwa. Tena kusema uende kwa Yesu, alisema kwa kuhani. Yaani kama huyu kuhani, huyu ni kuhani mheshimiwa, nenda kwa nani? Nenda kwa kuhani. Yaani akasema ajionyeshe kwako. Akishajionyesha kwako, alete sadaka. Makofi kwa Bwana. Na ndio maana hapa tulipoanza ibada hapa, huwa mimi napendaga ibada iliyokamilika. Ndio maana tulipoanza ibada hapa, hatukuruka kipengele by kipengele. Ni sadaka kwa sadaka inatolewa ili ibada ikamilike. Kama wachawi wanafanya ibada iliyokamilika na kutoa kafara za watoto, na sisi ni zaidi kufanya ibada iliyokamilika.
Amen.
Watu wa Nyakagera oye!
Amen.
Wamama oye! Utanipenda tu. Hata hivyo umeshanipenda, si ndio? Amen, amen, amen. Tuko vizuri jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nena. Kwa hiyo nataka niongee. Hata Mungu amekutendea miujiza, pelekeni sadaka kanisani.
Amina.
Nenda ukapeleke sadaka kwa Bwana, na usitoe sadaka kwa kinyongo. Toa sadaka kwa moyo mzuri, ili ipate kibali machoni pa nani?
Kwa Bwana.
Na nataka nikuibia siri kidogo. Ibada unayoiabudu, ibada iliyokamilika uliyoiabudu, ni ibada ambayo umetoa sadaka. Hilo nalijua? Hiyo siri unajua? Lakini vya kusoma sijui, sijatoa sadaka, yani na alafu sadaka huwa haikosagi. Nikwambie ukweli, sadaka huwa haikosagi. Sadaka huwa haikosa, huo ndio sitafafanua zaidi hapo, lakini sadaka haikosagi. Sadaka. Halafu sadaka tunazozitoa, nisikilize, ni jinsi gani umeweka maagano wewe pamoja na Mungu wako.
Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amen.
Yaani jinsi gani umeweka, ukisema hapa mimi sitoi sadaka inayofanana hivi, nataka Mungu nianze kutoa sadaka inayofanana hivi, Mungu anakutendea kadri ulivyonena. Mimi nilikuwa na tabia moja. Sasa nilipokuwa natoa sadaka nilikuwa natoa shilingi 500, yani ebicheri, nintoa ebicheri. Kyokka kino gubira akanya. Mimi katanga n'omuntu omo atoa ushuhuda mke wake na mchungaji Nyerere. Akatosha, mimi nilikuwa natoa 500, lakini siku moja nikamwambia baba, naomba unisaidie, sitaki kutoa 500, nataka nianze kutoa noti. Uanze kunibariki noti baba. Mbona kanko bazi, iwe unaenda kama akubariki noti anga naenda kubariki ebicheri.
Not.
Naongea kwa Kiswahili kwa sababu kuna wenzetu kule ambao hawajui Kinyambo, tu watamjini yao. Nasema hivi, wewe unapenda Mungu akubariki noti au akubariki vichenji?
No.
Vichenji. Kama unatoa vichenji, Mungu ataendelea kubariki vichenji. Sasa na mimi nikaiga. Na mimi nilikuwa na tabia ya nikasema hapa nimejifunza. Umekuja hapa kuna kitu utakitoa.
Amina.
Jamani, amina kubwa. Na aliye katika bara la Ulaya kuna kitu atakitoa.
Amen.
Jamani, amina kubwa. Na aliye katika wilaya hii kuna kitu atakitoa. Jamani, amina kubwa. Sasa na mimi nikaiga, nikamwambia, nikasema na mimi hapa nasimama hapa kukwambia Baba, sitaki kwenye ibada yoyote nitakapokuwa natembea, sitaki kutoa kichericheri, nataka niwe natoa noti noti. Na tangia hapo sijawahi kutoaga sadaka ya kichericheri.
Amina.
Yaani nikipigwa buku. Kiswahili hicho cha sijui ni lugha ilitoka wapi. Na ndio maana Magufuli akasema pesa mnapoziita buku kuna siku jero, unaona? Jero jero buku 1000, 2000, basi naenda hivyo, naenda hivyo, naenda. Na Mungu anakupa kadiri ulivyotamka kwa kinywa chako.
Chako.
Akonaka kwegesa waka kwa.
Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amen.
Hebu endelea mtumishi wa Bwana. So nikielezea sijafika sana na wewe, nikitaka kuelezea kila sehemu itaenda zaidi ya masaa mawili.
Akasema ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa,
Uende ukatoe sadaka kama alivyoamuru mtumishi wa Bwana Musa. Ndio.
iwe ushuhuda kwao.
Iwe ushuhuda kwao.
Kwao.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Hata alipoingia Kapernaumu,
Hata alipoingia Kapernaumu,
akida mmoja alimujia.
Akida mmoja alimujia. Kwa lugha nyingine, afisa. Jamani, amina. Mwenyewe akaja, ndio.
Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani.
Akamsihi akisema, Bwana, Mtumishi wangu amelala. Imani yako ndio msingi wako.
Amen.
Tunakwenda kuingia kwenye pointi. Imani yako, mwambie jirani yako, imani yako ndio msingi wako.
Imani yako ndio msingi wako.
Ndio akasema nina mwanangu hali yake iko mbaya sana.
Ndio, na amelala kule nyumbani,
amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza,
mgonjwa wa kupooza, tena anaumwa sana.
anaumwa sana
Sema sana.
sana
Yaani anasema alikuwa haumi kawaida kawaida, ila alikuwa anaumwa sana.
sana.
Yaani maanake mimi naweza nikachukulia kwamba alikuwa katika hali ya umaututi. Amina sana. Akamwambia anaumwa sana.
Sana.
Na hapa kama kuna watu wanaumwa sana, Yesu ni kiboko cha magonjwa yako.
Amen.
Amen.
Amina, amina.
Ndio, anaumwa sana ndio.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye,
Yesu akamwambia nitakuja. Mpe Yesu makofi. Nitafanyaje?
nitakuja nimponye.
Na hata leo Yesu anakuambia atakuja.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Atafanyaje?
Atakuja.
Atakuja. Wala usikate tamaa. Kama hajafika, Yesu yuko safarini, anakuja kwa ajili yako.
Amina.
Akamwambia nitakuja ili nimponye mwanao. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, mimi nikimchukulia Yesu hana kiburi. Kumbe Yesu hana kiburi. Yaani unamwambia Yesu, mwanangu yuko hali mbaya, hebu twende nyumbani. Halafu Yesu anashuka ananyenyekea, na wakati mwingine anaweza akakusalimia.
Amina.
Yaani ukizubaa kumsalimia haraka, yeye anakusalimia tu. Nakuja, nakuja. Mwanangu nafanyaje?
Nakuja.
Nakuja. Leo na Yesu anakuambia nakuja. Ndio mtumishi wa Bwana,
Anasema nakuja nimponye.
nitakuja nimponye.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Yule akida akamjibu
Yule akida akamjibu akasema,
akasema, Bwana, mimi sistahili
Bwana, mimi sistahili
wewe uingie chini ya dari yangu,
wewe uingie chini ya dari yangu, lakini mimi ninavyoona hapa, sema neno tu.
lakini sema neno tu.
Mpe Yesu makofi. Naomba nikanyage kwenye mkeka hapa. Unajua mimi nimependelea kuhubiri na tembea sana. Sasa wakati mwingine heshima iwepo. Amina sana. Amina. Amina.
Amen.
Akamwambia yani mimi sifai, yani wewe vipi? Amen.
Amen.
Endelea kusoma mtumishi wa Bwana.
Akasema, lakini sema neno tu
Akasema lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
na mtumishi wangu atapona.
Unaiona hiyo imani? Imani. Yaani manake akamwambia hata Yesu kama hutafika na kuweka mkono wako hivi, ukitamka mwanangu kwamba apone, naamini kwamba atapona.
Amen.
Ndio maana nikasemaje? Nikasema imani yako ndio msingi wako, na imani yako ndiyo itakayokusaidia.
Amina, amina.
Imani alistaajabu kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo.
Amina.
Mungu anataka astaajabu kwa sababu ya imani yako ulionayo.
Amen.
Mungu anataka astaajabie imani yako. Bwana yaani lugha nyingine sini, alishangaa imani yake, sijui alifanyeje.
Amina sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini ukiendelea kusoma Biblia inasema kwamba alistaajabia imani yake.
Amina.
Maana yake alishangaa ile imani yake iliyokuwa ndani ya maisha yake. Mpe Yesu makofi.
Amina.
Mungu anataka aishangae imani yako.
Amina sana.
Mungu anataka astaajabie imani yako, asiweze kustaajabia makorokoro yako, asistaajabie mambo yako mabaya, astaajabie uzinzi na umalaya.
Amina.
Leo umetawala.
Amina. Amina.
Naongea ukweli au uongo? Sema amina kubwa.
Ukweli.
Leo hakuna aliyeokoka, leo hakuna mimi najiuliza, hakuna Mroma, hakuna Mprotestanti, sijui, hakuna Mporo, hakuna tunakwenda wapi? Lazima tumwambie Mungu ashuka atuponye.
Amina sana.
Sema amina kubwa. Lazima Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu anataka astaajabie imani yako ya kwamba Yesu ni mwanakondoo. Sema amina kubwa.
Amina.
Mungu astaajabie vitu vyako vibaya.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu yani anapokuja asishangae kwa mambo ambayo unayafanya, asistaajabie mawe.
Amina sana.
Leo hii kuna watu wananunua mawe, yani nyie watu sijui vipi vipi mambo yanaendaje? Yesu yuko kwenye kokoto. Unakuta mtu kabisa ana dini yake, sio kama shangai ine kokoto, anatoka kwa mitume na manabii anakwenda kununua kokoto, tena ananunua kokoto kabisa, ananunua mchanga. Tumekufa kiroho, tunahitaji kurudi msalabani kwa Kristo.
Ndiyo, ndiyo. Amina sana.
Kinachokiongea mnaelewa? Ni bora ya miaka ya nyuma kidogo, kwa sababu miaka ya nyuma kidogo kuna matukio tulikuwa tunasikia kule.
Amina.
Mijini, wapi, kule mbali. Lakini leo matendo yaliyokuwa yanatendeka mbali leo hii yamekuja mpaka vijijini, yamekuja mpaka mjini, yamekuja mpaka kwenye majumba yetu.
Amina, amina, amina.
Unakuta mtu kabisa analifuta kabisa la udongo, yaani kwako umeacha udongo, unakwenda kununua udongo, si unaona kama vile umekufa kiroho.
Amen.
Unahitaji operation.
Amina sana.
Sema amen, sema amen.
Amina. Amina.
Utanielewa, nitakumponda, utanipenda. Tunaenda mbinguni, kwa sababu ili shetani apate kukimbia lazima tutoe siri zake zote.
Amina sana.
Jamani, amina.
Amen.
Wamama vipi? Oye, wamama oye! Tena wamama mna shida kubwa nyinyi, shida no manyansi twarahari nosanga wajire hari na utakupasa ugiraki kucha, lakini mpendwa, itaka walisigumu rukutundirya unakwenda kununua udongo umeuacha kwako, eti udongo umebarikiwa.
Ndio. Mm. Naotaka kupasha kuja.
Wewe unajua udongo umetoka wapi? Unajua umetoka wapi? Umenenelewa nini kwanza? Jamani, amina kubwa.
Amina.
Umenenelewa nini? Unajua ule udongo na ameutamkia nini, kitu gani? Unachukua udongo na kwenda kuweka kwenye shamba lako, unasikia eti mimi mwenyewe eti nilikuwa shamba langu nilikuwa navuna gunia 2, alafu sasa hivi kwa kweli tangu naweka udongo wa upako nimevuna gunia 10. Umekopeshwa mama.
Amina. Amen.
Nataka nikwambie ukweli, umekopeshwa. Ni deni.
Amen.
Siku akija kudai, watakudai, utamlipa mtoto.
Amen.
Umekopeshwa. Na hatuna shida na dini, na hatuna shida na mitume, na hatuna shida yoyote na watu na watumishi wa Bwana. Hatuna vita namna hiyo, ila tunaye naye na vita ambaye ni adui shetani anayepumbaza watu. Ndiye tuliye naye vita, huyo ndiye tunayepambana naye, na ndiye anayechanganya fikira zetu, na ndiye anayechanganya akili zetu.
Amen. Amina.
Lakini mwanakondoo jioni ya leo, sijajua ni tarehe ngapi, yuko hapa kwa ajili ya maisha yako ili akutendee.
Amina. Amina. Amina.
Uliye bara katika bara la Afrika, Bwana akutane nawe. Uliye Dodoma, uliye Sumbawanga, uliye Kigoma, uliyetumania ucha wao, kuanzia sasa yuko mwanakondoo akutane na maisha yako, ayaponye maisha yako.
Amina.
Sema amina kubwa. Na yako mambo yatafanyika hapa wazi kweupe, bila kokoto, bila maji, bila kila kitu chochote. Mwanakondoo anatosha kwenye maisha yako.
Amina.
Halo, unga mkono wako kwa Yesu.
No.
Sema pasta, nimekupenda. Sema nimekukataa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini akasitaajabia imani ya yule mtu ndugu, akastaajabia imani yake. Hebu soma, endelea, tutaelewana vizuri. Yako mambo mengi
Mstari wa 9.
Ndio.
Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu,
Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, yaani mimi ni mwenye askari. Ndio, ndio.
chini yangu, nikimwambia huyu nenda.
Nikimwambia huyu njoo mama, njoo tugawane upako hapa. Tuhubiri sote hapa, tuhubiri sote. Tuko hapa. Tuko hapa, tuko hapa. Na tumekuja kufanya kazi jamani. Amen.
Amina.
Umesomea kule sijakona vizuri, nataka nikuone.
Nitasoma mstari wa 9.
Na kuna watu Dodoma wako juu wakuone. Haya, sawa bwana.
Amina.
Ndio.
Nitasoma mstari wa 9.
Mungu akupe neema.
Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka,
Kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, ndio, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, uenda, na huyu njoo, uja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanya.
mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, uenda, na huyu njoo, uja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanye. Mstari wa 10.
Ndio, endelea.
Yesu aliposikia hayo, Yesu, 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 Yesu alistaajabu.
Nani? Nani? Mwanadamu, nabii, mchungaji, nani? Nani? Akasemaje? Alistaajabu. Yaani aliposikia ile imani akastaajabu, akajiuliza, hivi huyu ni mtu wa namna gani?
Amina sana.
Naomba Yesu astaajabu kwa sababu ya imani ulionayo.
Amen.
Jamani, amina. Yesu asistaajabu kwa sababu unawapinga waganga, kwa sababu unapinga mizimu, kwa sababu unapinga mawe, kwa sababu unapinga mchanga, kwa sababu unapinga makorokoro, kwa sababu unapinga kila chochote kilichotengenezwa kwa mkono wa mwanadamu.
Amina. Amen.
Yesu akustaajabie kwa sababu ya imani yako ulionayo.
Amen. Amina sana.
Makofi kwa Baba yetu wa mbinguni. Yesu aliposikia habari hiyo akasitaajabu. Maana yake kwa lugha ya kawaida sisi huku Karagwe tunao tukasemaje kustaajabu?
Amina. Kushangaa.
Kushangaa, si ndio? Ndio lugha yetu, si ndio? Maana yake alimwangalia kama Hii mheshimiwa, njoo mheshimiwa. Ndio maana nimekuonyesha hapa ili tusumbuane kidogo. Sasa huyo wamanyire. Na iwe mheshimiwa. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Kwa jina naitwa Pastor Frolian, mwinjilisti, mhubiri Injili.
Amen.
Ndio huduma nilionayo.
Amina.
Amina kubwa.
Amen.
Aha. Sasa Yesu, ngoja nikuonyeshe. Yesu akamwangalia. Mimi sasa nijifanye kuwa ni Yesu ndio. Yesu akamwangalia. Eti nisipofika hata hapa nikisema apone, eti atapona.
Amen.
Akamwangalia. Maandiko yanasema akamstaajabia.
Amen.
Akamwangalia.
Amina.
Mazireyo.
Amen.
Erekeka Yesu akureba atakumara.
Amen.
Astaajabia imani yawe.
Amina sana.
Kureba ati chonko mukazi okugonjo. Ejo imani yene. Ta Yesu ayefune kwa ajili ya iwe.
Amina sana.
Ta Yesu ayefune kwa ajili ya iwe.
Amen.
Ta Mukama Yesu ayefune kwa ajili ya iwe.
Amina, amina.
Natabura ta Yesu akende na yevuka.
Amina.
Ati nyina mukazi nakagera yaina imani na akamini arukumanya ni Katonda aiguru ya wenene.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani hapa ni zaidi ya vyombo hapa. Tunasifika lakini zaidi ya vyombo hapa.
Amina, amina.
Mpe Yesu makofi makubwa. Akasitaje chonka Yesu bojo. Mungu tusaidie sana. Maana kuna wakati mwingine anastaajabu kwa vitu vingine vya ovyo.
Ndio, ndio.
Yaani unakuta mtu mpaka anasumbuka. Enjiona yajimaliza umusenyi na agenda na memera imisenyi misenyi mchanga anamemera anamemera.
Eti anatafuta uponyaji. Eti anatafuta uponyaji kwenye udongo.
Eti Nimeweka udongo kwenye mlango, mchawi asiingie. Umekufa kiroho, unahitaji kurekebishwa.
Amen.
Biblia Baba inasema omba chochote kwa jina langu nitatenda.
Amen.
Niite kama mimi Kristo mwana kondoo ambaye nimekuja katika dunia hii, nimetumwa, nimekutana shida na mateso, lakini nimetundikwa msalabani kwa ajili yako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Amen. Haleluya.
Anasema hivi, ile damu iliyomwagika msalabani, anasema ukiitazamia itaokoa maisha yako, itafungua maisha yako, itakuokoa.
Amina, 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 amina. Amina.
Glory to God. Sema amen.
Amen.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni Mwokozi.
Sema Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Yuko hapa nakwambia, Yesu naomba astaajabie imani yako.
Amina.
Mpendwa, astaajabie imani yako. Yaani uwe na imani yako ndio msingi wako.
Amina. Amina.
Na ukijenga misingi ya imani, hakuna mchawi yeyote akufurukuta kwenye maisha yako.
Amen.
Yaani mchawi hata awe katika, yani hata mchawi awe anaishi mara pale, nakwambia atapata shida kwa imani yako.
Amina, amina.
Na inataka nikwambie, uweze ukamfukuza bila imani. Na hakuna maombi ambayo yanaweza yakapenya yasipokuwa na maombi ya nini?
Amina. Ya imani.
Lazima uwe na maombi ya nini?
Ya imani.
Na imani yako ijengeke kwenye misingi ya kwamba mwanakondoo anatosha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akastaajabia imani yake. Endelea pale, anasemaje?
Akawaambia wale waliofuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa kama hii.
Akawaambia wale waliofuata, amini nawaambia, sijaona imani mama mama mama.
Amina.
Amen.
Bila moto, bila moto, bila moto, bila moto, bila moto. Kuona imani sijaiona mpaka Yesu anashangaa.
Amina. Shangaa.
Mpaka Yesu anasema sijawahi kuona imani kama ya huyu baba, sijawahi kuona imani kama ya huyu baba, sijawahi kuiona mpaka nashangaa.
Amen. Amina, amina. Amina.
Sitaajabia ile imani. Mungu ashangaa imani yako ulionayo.
Amen.
Mungu astaajabia imani yako ulionayo.
Amina, amina. Amen.
Nataka nikwambie imani yako ndio msingi wako, na imani yako itakuokoa.
Amina.
Hata kama kuna mlima unaolinganaje, imani yako itapasua mlima.
Amen.
Hata kama ndoa yako imepinda, imani yako itapindua ile ndoa na kuiweka kwenye mstari ulionyooka.
Amina, amina.
Sema amina kubwa. Na hata kama mume wako amekuacha, imani yako itamrudisha mmeo, itarudisha mmeo.
Amen. Amen. Ndio, ndio.
Maana atazunguka na wanawake kule, atazunguka na kina sijui wanaita eti ni misi misi, eti sijui ni nani, eti ni kadada, eti ni sijui ni nani, eti ni I love you, eti ni my sister, eti ni nani.
Amina.
Nakwambia imani yako itamgeuza.
Amina, amina.
Imani yako itamgeuza. Maana kila atakakuzunguka atapata shida. Na yule mwanamke aliyekimbiana naye watageuka Kana wakafanya
Amen. Hello.
Halo.
Amen.
Tageukana.
Ndio, ndio.
Nibeja kuhindukana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amen. Amen.
Imani inapindua kila chochote.
Amina.
Imani inafanyaje?
Inapindua kila chochote.
Inapindua kila chochote. Ngoja nikwambie, akastaajabia. Mimi lengo langu ni kwamba imani ni msingi wako, na tunaona Yesu alivyostaajabia ile imani ya yule mtu, na kweli yule mtoto akapokea uzima.
Ndio, ndio. Amen.
Sasa sikiliza, hata kama kuna mtu amefunga mlango wako wa baraka, imani yako mlango utafunguka, mlango utafunguka.
Amina. Amen.
Sema amen, sema amen.
Amina. Amen.
Mlango utafunguka. Na hata kama kuna mtu yeyote amefunga biashara yako na imeharibika, imani yako itarudisha biashara yako, imani yako itarudisha kampuni yako, imani yako itarudisha ofisi yako, imani yako itarudisha kila kitu kilichopotea.
Amina, amina, amina. Amen. Amina. Amen.
Hata kama kuna yeyote aliyetawanya, imani yako itarudisha, itarudisha, milango itafunguka.
Amina. Amen.
Aliyekufungia kwenye chumba cha gereza kitafunguka.
Amina.
Nilikuwa naongea, narudia tena point, nasema hivi, wakati wa huduma yangu mimi mwenyewe Mungu aliyenipa, nimekutana milima, nimekutana mabonde, lakini imani yangu imenivusha.
Ndio. Amen.
Nimepewa kesi moja ambayo nimepewa na ndugu yangu, ambaye ni kesi ambavyo ndugu yangu alikamata kibao cha kanisa akakiondoa, nikaenda kuuliza habari ya kanisa, akanipa kesi ya kumpiga mke wake na kumjeruhi yuko mahututi.
Amina. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Ndio, ndio.
Nilikamatwa nikapelekwa polisi. Walipofika polisi wakasemaje, huyu mchungaji na washirika, tukimwacha hapa polisi, washirika wake watakuja wapovamia hapa.
Amen.
Wakanipitisha mkuku mkuku, wakanipeleka mpaka mahakamani.
Ndio.
Walikuwa wanaenda wananikamatilia hivi. Piga Yesu makofi. Wakanifikisha mahakamani, wakaniweka ndani ya rukapu kwa kesi ya upumbavu, kwa kesi ya uongo, kwa kesi ya kubumbabumba.
Ndio.
Nataka nikwambie, Kristo akamatiki hivi hivi.
Ndio, ndio.
Ukimkamata vibaya utapata shida kubwa sana.
Ndio, ndio. Amen.
Nikapelekwa rukapu, baada ya muda mchache nikatolewa, nikapelekwa mbele ya hakimu.
Amen.
Nilikuwa naona vikaratasi vyeupe vimetoka kwenye makompyuta vimeburuzwa kama vile mtu aliyeua mtu, vinakuja wakavileta wakaviweka mara pale, nikasomewa shitaka, unashitakiwa kwa kosa hili na hili na hili, umempiga mwanamke na kumjeruhi, yuko mahututi.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Masikini ya Mungu, yule mwanamke anayesema nimempiga yuko nyumbani kwake, anakula, anakunywa, ana shida, hajapigwa, lakini mbingu inatazama.
Oh. Ndio. Amen. Amina sana.
Mbingu inatazama, mbingu inatazama, mbingu inatazama haki yako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ngoja nikwambie, wakaniambia hivi, unakubali kesi? Nikasema never, nikakataa. Kwani ningekubali?
Hapana.
Kwani ningekubali?
Hapana.
Nikatangamaa mapopo papo, wakasema siku 14 wapi? Gerezani. Nikakamatwa kama likoko. Ndugu wapendwa, yaani tuna shida, ila Yesu atusaidie kwa kweli.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Nikakamatwa, wakaleta pingu, wakaweka pingu, wakanifunga, wakanipeleka.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakati natoka nje, washitaki wangu wengine walikuwa wamekaa kwenye kiti kama kaboda kama hako kalipasuka kakawarusha kule.
Ndio. Haleluya.
Ona Mungu anavyotenda, ona Mungu anavyotenda.
Ndio, ndio.
Alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Sima, naye ni mtumishi katika kanisa linaloliongoza, akasema hivi, na bado ni muujiza wa kwanza.
Ndio.
Wakapambana kunitoa kwa rimuvi ili nisiende kule rumande, lakini ikashindikana, maana mbele yangu ilikuwa nimekwisha tangulizwa.
Ndio, ndio.
Pesa ni mbaya, sema amina.
Amina. Amen.
Lakini Yesu ni zaidi ya pesa.
Amen.
Yesu ni zaidi ya mamilioni.
Amina.
Hata kama kuna adui ameweka mamilioni ili ukapate kufungwa na kufa, hautakufa na hautafungwa, utaishi kuyatimilia matendo makuu ya Bwana.
Amina, amina. Amen. Amen.
Nisikilize, naleta injili ya upako katika lango hili, na milango ya kuzimu ianze kujua nani aliyoko mara hapa.
Amina, amina. Mungu amshike mja wake. Amen.
Nimekuja tena pamoja na watumishi wa Bwana kwa ajili ya kuvunja na kuharibu na kubomoa.
Amina. Ndio, ndio. Amen.
Mpe Yesu makofi. Nikapelekwa mpaka ndani ya gereza, nikafikishwa pale.
Ndio, ndio.
Yani nakwambia hivi, nilipofika wakanipa ugali, nikaukataa, nikasema hapana. Palikuwepo mtu mmoja akasema mchungaji ana kiburi kwa sababu ana washirika wake, kesho anategeshea ili wapate kumletea ndizi. Wengine wakasema atanyoka, atakula ugali.
Ndio.
Nikasema mnaongea msichokijua, mimi niko mbinguni, mimi niko mbinguni, niko hapa duniani.
Amen. Amina.
Nikaanza kuomba, lakini nikapata kanehema mule mule walipojua mimi ni mchungaji.
Watu wakaanza kuja, mchungaji tuombee. Na mimi nikasema nitawaombea, halafu na mimi najiombea.
Amina.
Unaona hapa, siku ya pili nikaendelea hivyo, nikakataa ugali. Baba mmoja wa kule Chabohora, naye alikuwa ameletwa pale kwa ajili ya madeni, alikuwa anadaiwa.
Amina.
Sasa alikuja na walimletea kichupa cha maji. Sasa alipoona ugali umenishinda, akasema bora tu mchungaji unywe haya maji kwa sababu utakufa. Na mimi nikasema asante, nipe haya maji nifanyeje? Nikanywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siku ya ngapi hiyo? Siku ya pili. Sasa siku ya pili hiyo, siku ya pili, siku ya tatu. Jamani, amina kubwa.
Amen.
Hiyo siku ya tatu, siku ya tatu niko ndani ya gereza na sote kwa kesi ya kubandikishwa.
Amina. Amina, amina. Amen.
Jamani, amina kubwa.
Amen.
Lakini hiyo ni vita ya nini? Ni vita ya huduma. Niko ndani ya gereza, ninamuomba Bwana, naomba unisaidie, maana hii kesi mimi hata sijui, maana hili tatizo hata mimi sijui.
Amina. Ndio. Ndio, ndio.
Na kuomba Mungu wa mbinguni upate kunitetea.
Amen. Ndio.
Wakuziaki wakazi yake, wakuongea wakaongea, wakasema akamchungaji akana upako.
Ndio, ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Nataka nikwambie upako si kwamba hautajaribiwa, utajaribiwa.
Amina.
Heri wenye imani yao, maana mateso yao yatakuwa ni mengi. Lakini Mungu haja kuwaokoa.
Amen. Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Hiyo ni kitu kingine kimeongezeka tena.
Amina, amina.
Leo yanazidi ya wapi?
Ya jana.
Haleluya! Nikamwita Bwana, nikawaonyesha ambao wakuwepo, nikamwita Bwana, nikasema Yesu nisaidie.
Amina.
Nataka nikwambie imani yako ni msingi wako, imani yako ni msingi wako.
Amina sana. Amina.
Utafungua lango lililofungwa.
Ndio.
Kule kwenye geti wakaweka vikomeo, wakaweka vikufuri, Mungu akija vitaondolewa.
Amina.
Sikilize, nilipofika usiku na kwenda katika siku ya ngapi? Siku ya nne. Nilipofika usiku nilimwona mwanapunda yule ambaye ana mdomo mrefu nani? Chiri chigirimi omurogurengwa empunda omu Kiswahili bagyeta bata si ndio? Hiyo pundamilia hiyo pundamilia. Sasa wakati niko nimelala, nimetoka kwenye maombi, niko ndani ya gereza, nataka nikwambie, nikamwona mwanapunda yuko kwenye mlango pale, nataka kupita, mwanapunda akasema kuna kupita hapa.
Ndio.
Nasema napita.
Ndio.
Nakumbuka palikuwepo na mwanamke mmoja pamoja na mwanaume, nikawaomba msaada, maana ile punda ilikuwa nataka kuning'ata, alafu inatoa mapovu, ninaangalia katika njozi, kumbe ndio majibu yangu.
Ndio. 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 Amina.
Msipuuzie ndoto.
Amen.
Amina kubwa.
Amina.
Nikaiona ile mwanapunda, nikaomba mwanamke anisaidie, mwanamke akakataa kunisaidia. Msaada wako hauko kwa mwanadamu, ila uko kwa mwanakondoo.
Ndio, ndio. Amen.
Nisikilize, yule mwanapunda nikamkamata, yani nikamkamata hivi, alikuwa ameinama hivi, si unajua sasa hivi nikawa ameinama hivi, na mimi nikakamata, nataka kuning'ata, nakamata kinywa, nakamata unanipisha, nakamata unanipisha, nikakamata mwanapunda
Amina. Ndio, ndio. Ndio.
Amina.
Amen.
akatoka kwenye mlango ule, halafu na mimi nikapita.
Amen.
Nilipopita nikatoka kwenye njonzi, nikatoka nikaanza kutikisika.
Amen.
Hii ni ndoto gani nimeota hii? Nimeoteshwa nini hii? Maana nataka kupita, kuna nanili hili mjamaa ananizuia na wakunisaidia yupo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana mimi sina msaada hapo. Nikaanza kujiuliza maswali.
Ndio, ndio.
Nataka nikwambie mawazo yako si mawazo ya Bwana.
Amen.
Jinsi anavyowaza kwako si ndivyo anavyowaza.
Amen. Ndio, ndio, ndio.
Mungu anakuwazia mema, Mungu anakuwazia baraka, Mungu anakuwazia uzima, ila wewe unajiwazia mauti.
Amen. Amina. Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amen.
Asubuhi yake ikafika, tukatolewa kule kwenye ngome. Unatoka ngomeni kutoka hivi, unatoka kwa rungu, toka moja moja, unatoka kwa rungu, kwa rungu, kwa rungu.
Amina, amina.
Tukafikishwa mara pale. Tulipofikishwa mara pale kwenye ngome, wakaleta maharage kuokota, tukaanza kuokota. Sasa pakatokezea mtu mmoja kule, alikuwa amebeba ligunia la maharage.
Ndio, ndio.
Sasa akaja, alipokuja ana hapa pembeni hapa palikuwa pana kando, nimekaa hapa, nipo naokota maharage hapa, nipo naokota.
Ndio.
Uokote vizuri kwa sheria, ukatae na usikatae utapigwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Taka uokote. Kile kiburi tulo mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaokota. Sasa mmoja akapita hapa, kumbe juu pale kuna mti fulani, ukapiga ile gunia, ile gunia likarudi nyuma hivi, liporudi nyuma likaniangukia hapa pembeni, nikapiga kando kote kakapasuka.
Amen.
Amen.
Ile rivero ingenipiga mimi nisingekuwepo mawe. Ngambozi chonkoka remwa meru wakumwinenka.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni vita, maana hii hiyo ni vita, maana niko katika ile ndoto, maana hata ni kile kile kilitaka nifie humo, kilichokuwa kinataka kuning'ata.
Amen. Amen.
Baada ya dakika 15 nikasikia jina langu linaitwa kule kwenye lango,
Amen.
siku hiyo hiyo kuchelewesha, nikasikia Frolian, Nikasema hivi ni kweli anga ni ndoto?
Amen.
Frolian,
Amen.
hivi ni kweli anga ni ndoto? Frolian, mkinywa masikio mnasikia vizuri, anga ni ndoto. Lakini baada ya hapo nikaitika nikasema naam. Naam.
Ndio, ndio.
Nikakimbia. Sasa mle kuna sheria.
Ndio.
Wakuwa wameshanifundisha usichungulie kwenye nyufa ni marufuku. Alafu amina kubwa. Alafu ukifika mbele ya askari unachuchumaa, hakuna vya kugarata.
Amina, amina.
Sema amina kubwa.
Ndio, ndio.
Hakuna vya kugarata, unachuchumaa.
Ndio.
Nilipofika mara pale wakaniambia nenda kwenye ofisi huko, chukue vitu vyako, leo ni siku ya kutoka.
Amen.
Nikatoka. Sema amina kubwa.
Amina.
Imani yako ndio msingi wako.
Ndio itakuokoa.
Kama imani ndio itakayotenda juu yako.
Amina, amina.
Kama kuna mtu amefunga mlango, amekufungia kwenye gereza ya kwamba utatoka, Yesu akija na imani yako utatoka.
Amen.
Utatoka.
Amen.
Utatoka.
Amina sana.
Uliye Kenya utatoka. Uliye Mwanza utatoka.
Amina. Amina.
Uliye Bukoba utatoka. Uliye bara la Afrika utatoka.
Amen. Amina, amina.
Uganda utatoka.
Amina.
Uliye kwenye sijui gereza la wapi utatoka.
Amina.
Uliye kwenye jeneza utatoka. Na kaburi itakutapika kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tatapika. Nikaenda nikasaini, wakanitoa, tukaenda mpaka pale nilipokuwa nimehukumiwa mara pale kwenye mahakama. Nafika mara pale nakutana na mshtaki wangu.
Amen.
Nakutana na mshtaki wangu.
Amina, amina.
Amekuja kuongea. Ili nikifika pale nipigwe. Jamani, amina.
Amina. Amen.
Msishangae tuko mbinguni walio duniani mtakufa.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Pia Yesu makofi na vigelegele. Karibu baba.
Amen.
Come on. Sema amen.
Amina, amina.
Pia Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, msaidie, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo, mpatie nafasi akae, msaidie. Nataka niendelee. Amina kubwa. Nilipofika mara pale, sasa nikakutana. Sikilizani jamani, amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi. Sema amina kubwa.
Amina.
Wahudumu wako wapi watusaidie? Wahudumu wako wapi watusaidie? Wahudumu mtusaidie. Mtusaidie, tunataka amani. Wahudumu tusaidieni. Hapo nikiendelea kuongea mtanisikiliza. Sasa sikiliza kilichoendelea mara pale.
Amen.
Msimwangalie huyo yasemererwa mbona ni jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kilichokuja kutokea mara pale. Kumbe yule mshtaki wangu amekuja mara pale ili nipate kurudishwa. Lakini nataka niwaambie, nikakutana Mungu ameshaandaa malaika.
Amen. Amina.
Alipoandaa malaika, nikakutana na mtu mmoja akaenda mpaka kwa mheshimiwa, akamwambia hii kesi ni ya uongo, ili tatizo ni la ukoo wao, kamata kesi urudishe kwenye ukoo.
Amina.
Ile kesi ikarudisha kwenye ukoo. Sikurudi mahakamani tena.
Amen.
Sasa kilichokuja kutokea, nimepewa kesi ya kumpiga mwanamke na kumjeruhi, yuko mahututi. Tukapangiwa tarehe ya kwenda kwenye ukoo. Sikiliza shetani jinsi anavyotenda na anavyowatumikisha watu. Imani yako ndiyo itakayokusaidia mpendwa.
Amina, amina.
Uwe na magonjwa, imani yako itakusaidia.
Amen.
Sasa sikiliza kilichokuja kutokea. Tunafika mara pale kwenye ukoo, nilikuwa na huyu hapa.
Naam.
Nilipokuwa na huyu hapa, tukaenda pale kama shemasi wangu. Tulipofika mara pale, ukoo ukakusanyika, wakamuuliza shemeji, vipi? Ni kweli alikupiga? Alisemaje?
Akasema ndio alinipiga.
Msaidie microphone. Msaidie microphone. Naona
Amen.
alisemaje?
Akasema ndio alinipiga.
Na kweli alisema.
Ndio.
Unakumbuka nilisema maneno gani pale?
Hapo nimesahau kidogo.
Umesahau?
Ndio.
Nilisema hivi, ntina oshuntamilao ntumwoyo ngukushuhudia lyo nogamba bishuba.
Amen.
Umelikumbuka hilo?
Ndio.
Umelikumbuka?
Nalikumbuka.
Akamuuliza alikupiga, akasema ndio. Baadaye nikamwambia kwamba unachokiongea, unachofanyaje?
Unachokiongea.
Ntori yono yashurikira kubaho.
Amen.
Kama umesema ulipigwa, basi unachokiongea utapigwa.
Ndio. Amen.
Baba akasema kesi yangu ili iishe, lazima unirudishie gharama zangu zote na pesa zangu zote.
Ndio.
Sawa, nikasema hakuna shida.
Ndio.
Sasa warokole hatupinda pindi.
Ndio.
Warokole tukachana, nikachana warati, nikahesabu pa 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 pa, chukua pesa za kweli. Hata ukila hiyo pesa utapata amani wewe?
Hapana, ni laana.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Utapata amani kweli?
Hapana.
Sasa nilipomaliza kumpatia, nakumbuka ile kesi ilichukua 630,000 na ngapi na moja hivi ile kesi. Lakini baada ya miezi 3 mwanamke alipigwa waya.
Amen.
Mwanamke alipigwa waya.
Amen.
Mwanamke alipigwa fimbo za waya.
Amina. Amen.
Mume wake akamgeuka akamtandika fimbo za waya.
Amen. Amen.
Alipomtandika fimbo za waya, akaamua kuondoka mpaka nyumbani kwao.
Ndio.
Na alipoondoka nyumbani kwao, Yule mtu mwingine mume wake na nini na nini na kadhalika, akaja kunifuata akasema, naomba unisaidie twende pamoja, twende kumfuata nani mwanamke.
Amen. Ndio.
Nikasema mimi sina hasira, wachungaji wakati wote hatunaga hasira.
Ndio. Ndio.
Jamani, amina.
Amen.
Nikasema tunaenda, nikachukua pikipiki ya kwangu, nikasema tuondoke.
Ndio. Mm.
Tukafika kwao, tulipofika kwao, maana walimwahidi ya kwamba siku atakapokuja peke yake watampiga na yeye.
Ndio. Amen.
Tembea.
Amen.
Jamani, amina. Na yeye akaogopa, akasema nikienda na mchungaji hapa hatutapata shida.
Amina. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa nikaenda mimi mchungaji, nikaenda na ndugu yangu mwingine mchungaji Vincent, tukaenda pamoja na yeye.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Tukafika mahali pale, wakasema kwa sababu umekuja na wachungaji hatutakupiga, lakini usirudie upumbavu.
Amen. Amen.
Mke wake akafanyeje? Akarudi mara ya pili, akarudi baada ya miezi mitatu, akamrudisha fimbo tena.
Ndio. Ndio. Mm. Amen.
Maana umesema umepigwa, sasa unataka viboko, sasa upigwe.
Ndio. Ndio.
Jamani, amina kubwa, akapigwa.
Amina. Ndio Baba.
Sema amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Baada ya hapo niliwaona wanakuja kunitembelea wote wawili wamejifunga kwenye pikipiki, wakaja kunitembelea.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Walipokuja kunitembelea nikawakaribisha, na mimi sina hasira.
Mm. Ndio.
Wakaja nikawakaribisha, tukaongea, lakini nikajiuliza ndani mwao kuna nini?
Sema Baba. Ndio.
Ndani mwao kuna toba.
Mm.
Hao watu wamekuja kutubu, japo hawajaniambia na wakuniambia tunaomba msamaha.
Amen. Ndio. Na.
Unaona sasa, lakini mwisho mwisho tukakaribishana, tukamaliza, alafu baadaye wakafanyeje?
Ndio. Mm.
Wakaona imani yako ndiye itakayefungua mlango wako mahali walikokufungia.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Lakini mpaka leo yaliisha. Mimi na ndugu tuko vizuri, na hii clip itakapomfikia, yani mimi sasa hivi nawapenda na tuko vizuri kabisa, na niliwasamehe kabisa, na wanajua walioyafanya ya kuwa ni ya uongo mkubwa, uongo mtupu, lakini Yesu alishawafutia na mimi nilishawafutia.
Ndio. Na. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Leo hii tukikutana ni ndugu kwa ndugu, tunatembea vizuri, tunakula pamoja, yani hatuna shida, na Yesu ukajua.
Mm. Ndio. Ndio Baba. Amen. Amina. Ndio, ndio.
Nao walinishangaa wakasema, mchungaji yukoje?
Mm.
Yani aliyomtendea yote mpaka wanaongea, tunaongea, hakuna shida.
Mm. Amina. Ndio.
Imani yako ndiye itakaye kusaidia, imani yako ndiye itakaye kuokoa.
Mm. Amen. Amina.
Mungu astaajabie imani yako, astaajabie mambo ya ovyo ovyo, asije kustaajabia mama mwanamke mtaalamu unayechomoa mimba za watu, asitaajabie kwa sababu ya mimba unazoichomoa.
Amen. Amina. Mm. Naam. Naam.
Amina kubwa.
Amina.
Kuta mwanamke ni mtaalamu wa kuchomoa mimba, wewe wangekuchomoa ungekuwepo hapa.
Mm.
Lakini kuna wataalamu, watoto zenu wanachukua mimba, mabinti zenu wanachukua mimba, mnashirikiana kwenda kutoa zile mimba.
Mm.
Ni lahana kubwa, ni lahana kubwa.
Amen. Amina.
Mzazi usishiriki kuondoa mimba. Binti yako kama amechukua mimba, ameichukua aizae, aizae.
Amen. Mm.
Usishiriki kwenda kuichomoa, ni dhambi kubwa. Na mabinti, mimba za utotoni zimezidi.
Amina.
Tunamwomba Mungu atusaidie, tunaomba Mungu atuokoe, neema ya Mungu izidi kutembea.
Amina. Amen. Ndio.
Bwana Yesu astaajabia imani yako.
Yako.
Amini tu, hakuna mchawi atakayeingia kwenye nyumba yako.
Ndio. Amen.
Amini tu, hakuna mganga atakayeingia kwenye nyumba yako.
Amina. Amina.
Amini tu, migongo itapona.
Amen.
Amini tu, nakwambia hivi, biashara yako itainuliwa.
Ndio.
Wala biashara yako haitaongezeka kwa sababu ya maji ya kunyunyizia haya.
Amina. Mm.
Hapana, maji yapo kwa ajili ya kupika chakula, maji yapo kwa ajili ya kunywa, maji yapo kwa ajili ya kufanya vitu vingine.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Lakini leo maji tumeingiza kwenye matumizi ambayo sio yenyewe, ni matumizi mabaya, kama kuchukua pesa ukaitumia vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Kama utakapokuja, ghadhabu ya Mungu itakaposhuka, nakwambia hivi, tutapigwa ukame wa ajabu sana kwa sababu ya matumizi mabaya.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Kokoto hata sijenge, kokoto zinajenga nyumba, kokoto zipo kwa ajili ya kupiga mapepo, kokoto zipo kwa ajili ya kujenga.
Mm. Ndio. Ndio.
Yupo Yesu kiboko cha wachawi, yeye akishuka atawapiga wachawi wote wataangamia katika jina la Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Na mwamini masaa yote ya kuwa anatenda watakatifu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Zingatia haya, sema amina.
Amen. Amina.
Chapia Yesu makofi makubwa.
Amen.
Ayayayayayayaya. Na hivi vitu vimeleta udhaifu wa kuomba.
Amen.
Hivi vitu hivi vimeleta udhaifu wa kuomba.
Mm.
Leo hii watu hawaombi vizuri ipasavyo. Aliyekuwa naomba dakika 20 leo hii baada ya kupata vifaa vya kiroho, eti ni vifaa vya nini? Vifaa vya kiroho, anaomba dakika 5.
Mm. Chumvi.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Kwa maji niliyonyunyuzia kwangu na mimi nitanisaidia. Amen.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, kokoto hii niliyoiweka kwenye mlango, kweli watari mfumu iwe kweli ya kusanga notimba amuryango noteka mwe kokoto tari mfumu iwe wesi ni mganga kweli.
Amina. Amina. Ndio.
Na leo uganga umerudi makanisani.
Ndio.
Bwana, mlielewe hilo.
Amen.
Watu walipoona jina la uganga limekemewa, wameliondoa, wakajiwekea jina la kichungaji.
Ndio. Amina.
Leo uganga uko madhabahuni, leo uganga uko makanisani, leo ramli ziko kanisani. Jamani, amina kubwa.
Amina.
Unataka kuchukua mimba? Ndio. Unajua mimi nimepeleka muda mrefu sijachukua mimba. Nenda ukale banana mbili. Eja kugambira ngo bana barugumbu na nano.
Amina.
Watu wa Bwana mkoje? Hello.
Amina.
Nani aliyekuambia watoto wanatoka kwenye banana?
Amen.
Banana zipo kwa ajili ya chakula.
Ndio.
Chakula kipo kwa ajili ya tumbo na tumbo lipo kwa ajili ya chakula.
Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Sasa banana haileti mimba. Tunakutamkia kwa jina iwe cha ibada toka goli. Iwe tunakutamkia kwa jina la Yesu, pokea watoto.
Amina. Amen.
Imani inafanya nini? Imani inafanya kitu kikubwa. Na hata leo Mungu amekwisha kutendea kupita kwenye imani.
Amina.
Jamani, mpe Yesu makofi. Jamani, mpe Yesu makofi.
Amen.
Mungu hajatenda kupitia kwenye imani yako. Tuna watu wengine hapo wametendewa.
Ndio.
Hata tukimnyanyua huyu mama, hata sio mama. Jamani, na magonjwa imemfanya kuwa mama.
Ndio.
Lakini ni binti.
Ndio.
Hata tukijaribu amka amka nduku, tunaanza.
Ndio.
Kushuta mani ni kushuta manani ntaa.
Amina.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Nenda nuga kabisa ni mienda yona yatosire.
Amen.
Mambo yaendelee vizuri sana.
Ndio.
Kuna watu unaona wana shida, lakini Yesu awasaidie.
Ndio.
Na Yesu awaponye.
Ndio. Amen.
Unaona huyu, unamuona huyu mama. Kweli kupitia kwenye imani Mungu hajakutendea. Eh? Hebu patie microphone. Hebu tuambie. Au nikupatie ya kwangu. Amekutendea nini? Sasa tunaanza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu shuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea.
Amen.
Hebu shuhudia, usicheke. Mambo uko poa?
Niko poa.
Haya, tuambie. Hata hivyo ameshakutendea. Tunaanzia kwa huyu aliyemtendea.
Nilikuwa naumwa.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Anesta Arkadi.
Ndio. Ongeza sauti yako basi.
Nilikuwa naumwa.
Ndio.
Nilianza homa.
Umejitambulisha majina yako ukasema, mimi kwa jina naitwa nani?
Anesta Arkadi.
Unatokea wapi?
Tokea Karagwe.
Karagwe. Mkoa wa Kagera manake. Si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie ulikuweje?
Nilianza kuumwa mwaka 2023.
23. Leo ni 20 ngapi?
2026.
26, yes.
Nilipoanza kuumwa nilianza kuumwa tarehe 10 mwezi wa 6.
Ndio.
Ndio nilipata ugonjwa.
Ndio.
Nilianza na homa. Nilipomaliza homa nikawa kama mlevi, nikaanza kutembea hivi.
Ukawa kama mlevi? Au ulikuwa unakunywa pombe?
Hapana.
Kilichokuwa kinakulewesha ni nini?
Sijui.
Aha, endelea sawa. Tufanyie basi fasta fasta, muda unaenda.
Hapo asubuhi yake mama akatuambia twende kulima.
Ndio.
Mimi na mdogo wangu. Tulipoenda kulima, mdogo wangu kanilazimisha kulima. Mimi nikakataa, akasema sina nguvu, akanilazimisha. Nikashika jembe nikaanza kulima. Hapo hapo akaninyang'anya jembe na kuniambia eti mimi sijui kulima. Haya. Hapo nikalala, nilipolala nikawa kama vile nimezimia. Mwenyewe akaendelea kulima, alipomaliza kulima akaniita kwamba turudi nyumbani. Mimi sikuwa namsikia, mwenyewe alikuwa ananiita namsikiliza kwa mbali. Sasa hapo akatoka shambani mwenyewe akaniacha shambani. Nilipomaliza nikazinduka, nikaja nakimbia, nikamwambia kwa nini umeniacha shambani? Akasema mimi nimekuita ukakataa kuamka, ndio maana nimekuacha shambani.
Ulilala shambani? Na ukujitambua kwamba ulikuwa shambani? Na mama akaamua kuacha huko huko?
Mama alikuwa na dharura siku hiyo.
Okay.
Haya. Nikaja nikamwambia mdogo wangu, akasema mimi nimekuita ukakataa kuamka, ndio maana nimekuacha shambani. Akasema sawa, hakuna shida.
Hapo ugonjwa ukaisha kabisa. Sasa ulipoisha nikaendelea nauma kidogo kidogo. Siku nyingine kichwa kinaniuma, wala mgongo, wala tumbo. Aya, hapo tarehe 16 mwezi huo huo, mwezi wa 6, ndipo waliponiombea nikaanza kuumwa vizuri sana. Shetani akanikamata sana. Aya, mwezi huo nilikuwa nataka kwenda Arusha, sikuenda. Mdogo wangu ndo alienda.
Arusha palikuwepo na nini? Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Kutembelea dada.
Okay. Ukashindwa kwenda kwa sababu ya magonjwa. Na wakati unaomba kubahatika kuombewa kwenye kanisa fulani labda kipindi hicho uliombewa?
Ndio. Walikuwa wananiombea kanisa la Pentecost
Sema tu, sema wakakuombea. Mwaka gani huo?
2023.
23. Ndio, endelea sawa.
Sasa tukaja 2024, 2025 nikaanza kuona vitu vya kutisha. Nikaanza kuona mapembe, kuona kama vile naona kitu kina mapembe.
Mapembe. Unasikia?
Namwagiliwa damu. Nikaanza kuona nagombana na vitu. Yaani hapa yaani naviona live.
Vitu vinakuja live.
Lakini wengine hawakuviona.
Wengine walikuwa vioni ila wewe ulikuwa unaviona. Nasikia hilo sasa.
Nikaanza kugombana na vitu vingi kabisa.
Ndio.
Hapo hapo nikaanza kumwambia dada kwamba naona hiki. Akasema labda una maono ya Mungu. Kumbe ni shetani ananichezea.
Endelea, endelea.
Hapo hapo nilipomaliza kuona hivyo, kila siku naviona. Nikienda kulala chumbani naanza kama vile najinyosha, kama vile nakufa. Nikizinduka
Vile vitu vilivyokuwa vinatokea vilikuwa vinakutokea alafu vinaondoka. Vinafutika kabisa.
Vinafutika kabisa.
Yes, sawa.
Walipokuwa wananiombea, kwanza najiona kama vile nimefungwa na minyororo, niko baharini.
Unajiona kabisa umefungwa mikono, miguu,
Pote, yani mikono na miguu.
Umefungwa minyororo. Lakini wengine walikuwa waoni. Wewe ndio ulikuwa unaona tu.
Hata na tumbo ilikuwa imefungwa kabisa.
Ndio.
Haya, hapo hapo ni vitu vingi mpaka nikukumbuka. Haya,
Sasa ongea vya karibuni.
hapo nilikuwa naona watu watatu wanakuja kunichoma na msu.
Na kisu. Na kisu. Asio musio, na kisu.
Msu.
Kitu wanakuja wameshikilia hivi. Hebu onyesha walikuwa wanakuja wameshikiliaje? Endelea, msicheke. Musio na kisu ni sawa. Tunakuwa haya.
Msicheke. Nyinyi inaweza yakawakuta kesho au kesho kutwa.
Haya, sawa, endelea mama. Ndio.
Haya. Anakuja kunichoma. Sasa hapo nikaanza kusema, kumwambia dada.
Wanakuja wameshikilia kisu.
Kumwambia dada kwamba wanataka kunichoma. Na akasema, akaanza kuniombea. Sasa nilipokuwa nimelala hapo, dada alitoka kidogo. Alipotoka kidogo na mimi akachelewa kurudi. Sasa alipochelewa kurudi
Hapo uko wapi?
kanisani huko mingine nimevirudi.
Ndio.
Aya, nikaamka nikasema, sasa mbona huyu amechelewa? Nikaanza kumsubiria, nikasema ngoja nimsubiri kidogo, huenda yuko njiani anakuja. Aya, hapo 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 nikaona watu hao wanakuja kunichoma. Sasa walipokuja kunichoma, nikamuona mtu amenichoma kisu cha ubavuni.
Cha ubavuni, geuka hivi. Hapo. Ongea tu, ongea, ongea.
Aya,
Tunasikia.
aliponichoma nikashtuka, Niliposhtuka nikaanguka chini. Na nilipoanguka chini nikaanza kukohoa.
Ndio.
Nilipomaliza kukohoa nikaanza kujinyosha kabisa na nguvu za kuongea zikaisha. Hapo nikalala fofofo.
Mtu anakuchoma na wengine hawaoni. Unamuona shetani walikuwa watatu, unawaona wengine hawaoni.
Walikuwa watatu.
Sawa.
Sasa akaja kaanza kunichinja kama mbuzi. Alipoanza kunichinja kama mbuzi, dada akaja akaniita. Aliponiita sikuitika, akaanza kushtuka, akaanza na kutetemeka, akasema wewe umekuwaje? Nikanyamaza kabisa. Sasa aliponiita mara ya tatu nikasema vitu viko vinanichinja.
Hapo uko wapi? Hapo ulikuwa wapi?
Kanisani nilikuwa nje. Aya, akanyanyua akanipeleka kanisani. Nilikuwa sitembei, yani alikuwa ananivuta kunipeleka kanisani. Sasa nilipolala kanisani akakimbia kuita wewe mchungaji. Aya, alipokimbia kukuita, akatokezea mume wake mlangoni, akamwambia nenda kamhudumie Anesta, hali yake imekuwa mbaya. Akaja akaanza kuniombea. Sasa alipokuwa ananiombea nilikuwa naona kabisa najinyosha. Alipokuwa ananiombea nashtuka kidogo tena najinyosha. Akaja mama mchungaji, wote wakaniombea. Nilipozinduka akasema ah. Nilipozinduka nilipokaa sasa akaja wakaanza kunikaba koo. Akasema, nikamwambia jamani vitu vimenikaba. Wakaanza kukemea. Walipoanza kukemea vikaisha hapo. Vilipoisha dakika 3 nikaona wameanza kutwanga kichwa changu kwenye kinu. Kawaambia kichwa kimeanza kuniuma, naona kabisa wanatwanga. Wakaanza kuomba.
Yaani mbatwange chitwangiro mbatwange omutwe. My God. Omwana.
Wakaanza kuomba kabisa, kichwa kikaisha. Hapo hapo naona kaburi mbele yangu.
Unaona kaburi.
Sasa kaburi hiyo nikawaambia vitu ninavyoviona mbele yangu sio vya kawaida. Naona kaburi kabisa, jeneza. Wakaanza kuniombea na yenyewe ikaisha. Dakika 3 ikaja yenyewe na kaburi na shimo. Nikasema ah, jamani nimekufa. Wakaomba tena. Hapo ndipo waliponiombea rehema na nikawa vizuri. Aya, asubuhi yake uliponiambia kwamba nifunge maombi ya siku 2 ya kavu, nilipofunga hapo hapo nikaanza kuona vitu vinaniletea chakula.
Nani aliyekwambia ufunge maombi ya siku mbili?
Wewe mchungaji Frolian.
Wewe nani? Mchungaji nani? Bwana. Sawa bwana. Nikakwambia ufunge maombi ya siku mbili. Kilichotokea ni nini sasa?
Palikuwa panatokea binti
Binti. Ndio.
ananiletea chakula.
Yaani yuko ndani ya maombi anamwona binti anamletea chakula na wakati amefunga.
Ilikuwa ndizi na nyama juu yake.
Ndizi na katogo. Unaona wajanja hao? Ndizi na katogo
Nilikuwa nje. Sasa aliponiletea chakula,
Ndio.
kasema mimi sitaki kula sasa hivi, sipendi hivyo vyakula.
Ukakataa. Ndio.
Akanilazimisha, nikatoka nje nikaenda kanisani. Nikakaa. Nilipokaa kiti cha nyuma kabisa, tena akaja akaingia kanisani, akanilazimisha kula chakula. Nikasema mimi sitaki kula. Akanilazimisha nikaenda kiti cha mbele kabisa.
Unakimbia sana. Unatoka hapa na kukuta hapa.
Sasa akaja mpaka hapo.
Sawa.
Nikamwambia jamani, mimi sitaki kula chakula chako.
Kilichotokea hapo ni nini sasa?
Hapo nikaanza kujifikiria au niende kwenye madhabahu.
Kasema ngoja niende. Sasa hapo palikuwa na nanili dirisha karibuni, nikaenda kwenye dirisha. Sasa nilipoenda kwenye dirisha, alipokuwa ananiletea chakula anasogea, anasogea kuniletea chakula, nageuka watu wawili, mmoja anakimbia kuita wa mchungaji, mwingine anabaki.
Bado yupo. Ndio.
Alipokuwa anakimbia kuita
Endelee. Ndio.
mwenyewe anarudi nyuma, nakimbia kuita mwenyewe anarudi nyuma.
Ulikuwa unakimbia kuniita mimi, alafu ulipokuja kuniita anarudi nyuma, anarudi. Tumpe Yesu makofi.
Aya, hapo hapo nikakimbia kabisa, nikaenda kukuita, mwenyewe akapotea, na wewe nikakuita kwamba njoo uangalie chakula anachoniletea. Sasa
Acha kushikia. Endelea.
ulipokuja na chenyewe kikapotea kabisa, sikujua kimeenda wapi. Sasa hapo tena nikaendelea kuviona, nilipokuwa naviona naanza kuomba kabisa. Haya,
Baada ya hapo kilichotokea tena,
baada ya hapo vikaisha kabisa.
wakaondoka. Kilichotokea kingine?
Kingine asubuhi yake nikaletewa pete.
Nasikia asubuhi yake akaletewa pete.
Sasa pete hiyo palikuwepo na mama huyu huyu hapa.
Yuko wapi? Mama njoo mama. Oh my God. Mama njoo, haleluya. Piga Yesu makofi. Mama njoo. Mama njoo. Safi kabisa mama, ubarikiwe sana. Nimefurahi kukuona mama. Alikuwepo nani huyu mama? Sogea huko mama, mama. Si mtoto wako huyu? Huyu ni si mtoto wako? Huyu ndio ni mama mzazi, ndio? Tuambie. Angalia hivi.
Sasa hapo nikaona pete iko kwenye kidole.
Pete, sikia watumishi.
Sasa nikaanza kujiuliza hii pete ni hapa hapa.
Pete ilikuwa wapi? Wapi? Sikilizane, wapi? Pete ilikuwa inafananaje?
Ilikuwa ya njano.
Inang'aa.
Kabisa kama ya dhahabu.
Kilichofuata?
Sasa hapo nikaanza kujiuliza hii ni pete gani? Sasa hapo kasema hii ni pete ya usingizi.
Pale pale ukajia na hisia. Unaona akili ya shetani.
Sema hii ni pete ya usingizi, nikimpulizia mtu anasinzia. Aya, mama alikuwa amesha anaangalia, kasema ngoja kwanza nijaribu nijaribishe kwa mama, nikaipuliza.
Vipi? Ukapulizaje?
Sasa hapo mama akasinzia kabisa.
Hivi story yake umeisikia vizuri? Ni kwamba yani aliona wanaletewa pete anauingiziwa kwenye wapi? Kwenye kidole. Pale pale hisia ikamujia, inamwambia hii pete ni ya usingizi. Sasa nini nijue kwamba ni ya usingizi? Ngoja nijaribu kwa mama. Kwa hiyo akapulizia kwa mama. Alipopulizia kwa mama, mama akasinzia. Sema kama tumanya kagera mwagore chokore.
Haya, akasinzia kabisa.
Akasinzia kabisa. Ngoja tumuulize mama. Mama, wakati uko na binti yako pale, si ndio? Uko na binti yako pale kambaze mu Kinyambo. Mama Kiswahili no kimanya? Ekinyambo njo mshike. Njo mshike mimi nitamaliza. Wabadabadishi. Nomanya Kinyambo.
Mm.
Sasa mimi nitatafsiri. Sasa wakati olino mwisiki wa ogu nobijuka okabolio kokoko katerwa uturo twagafuranga che
Mm. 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 Kanagira. Mm.
okanagira kabisa, yani tukija tututuro yani gafura yani
Mm. Mm. Gafura nani Nani ama.
eh? Yani ukabona twija waniama walikupiga pete mama, yani walikupulizia hivi ukasinzia.
Mm. Mm.
Mama anasema kwamba kweli alikuwa na yeye, lakini kweli alipata usingizi wa ghafula, lakini kumbe ule usingizi binti anasema alijaribu kwake, yaani sawa sawa kupeleka magonjwa yakashindikana hospitalini, wakasema ngoja twende tuchukue hii dawa tujaribishe, ikimponya basi. Sasa na yeye akasema ngoja nijaribu, ukajaribisha, ndio endelee.
Hapo hapo mama alipozinduka wakarudi nyumbani, wakaja. Sasa alipokuja Dada alipokuja kanisani nikamwambia kwamba mama nilimpiga usingizi wa ghafla.
Dada yuko wapi? Dada njoo na wewe.
Huyu hapa.
Please, njoo. Tusikilize chini hiyo. Mtoto atuleta tusikilize ushuhuda wa Mungu, tuone shetani jinsi anavyotenda.
Amen.
Kweli njoo dada. Huyu ndio dadako.
Ndio.
Huyu hapa. Sogea huku. Sogea huku. Ulifanyaje?
Na mimi kidogo nilale.
Kwa hiyo na huyu alipokuja ukaanza kumnanili. Na wewe ulipokuja ulikutana na nini sasa?
Sasa
Amen.
mimi nilikuwa nyumbani, niliwacha wameshaamka asubuhi.
Mpa ashike.
Nilipowaacha wameamka, nikaenda nyumbani. Nilipokuja nikakuta wameshaamka. Sasa huyo akaanza kunisemea kwamba nilikuwa na pete kwenye kidole. Nikamwambia iko wapi? Akasema haipo, sijui ipo, nilikuwa siioni mimi. Akasema lakini nimeijaribisha kwa mama akalala akasinzia.
Akasinzia.
Na mimi nikaogopa hapo hapo, yani niliogopa sana.
Kwa mama.
Nilitetemeka. Nilitetemeka, yaani nikajawa na hofu sana. Haya, kilichofuata nikasema ngoja nimwambie mchungaji.
Kilichofuata?
Wewe ulikuwa upo, ilikuwa jioni. Usiku akaja shemasi huyo hapa.
Kabla ya hapo ulipokuwa naye ni kipi kilichotokea kwako?
Hiyo nilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku. Haya, endelea.
Haya, alipokuja shemasi kabla hajaja tulikuwa tumemaliza kula. Huyu akaniangalia jicho, yaani akaniangalia jicho hivi, akanikodolea huyu hapa mdogo wangu.
Akafanyaje? Nani? Akakuangalia hivi.
Na mimi nikasikia kizunguzungu, nataka kuanguka.
Aya.
Nikaogopa. Ah, roho
Na huku mama ameshasinzia na wewe sasa umeshapewa historia, alafu anakupiga jicho hivi na wewe unataka kuanguka.
Sasa akanikodolea macho.
Kaja
Sasa roho nikakumbuka kwamba niambia ana pete ya miujiza.
Katonda muhereza kabocha.
Na mimi nikashtuka sana. Na mimi niliona nikasema ngoja nimshtue labda aachie kuniangalia. Nikasema Anesta, mbona unaangalia sana? Na yeye akafanya hivi. Na hapo kakizunguka kaenda kanaisha kana.
Kumbe na iwaliano yekomboa. Sawa bwana.
Na mimi nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa hapo na yule mtumishi akaja. Alipokuja nikamuelezea, nikampeleka nje, alikuwa na mume wangu, nikamuelezea yote. Haya, na mimi nilikuwa naogopa, hata kanisani niliogopa kulala. Akaenda kwa mchungaji akamsimulia yote. Haya, mchungaji akasema nilale, hakuna kitu kitakachonidhuru. Nikalala. Asubuhi yake ndo akamwambia hizo pete zikatoka.
Hizo pete. Safi kabisa mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mrudishie microphone huyu atuelezee, na baada ya hiyo pete kutoka ilikuwa wapi? Kwa ile pete ilikuwa ni ya usingizi. Ni watu. Ukiona unaanza kusinzia hovyo hovyo, ujue ni hatari. Sema amina.
Amina.
Na ndio maana makanisani unakuta mtu yuko kanisani yuko anasinzia, jua ya kwamba kuna wakara amekuja na pete lake, alimuona yaani uko kwenye bado unaona sinzia tu. Kwa hiyo unaona ni sahihi hiyo? Jamani, amina kubwa.
Amina.
Sasa hapo nilipokuwa namsimulia dada, dada akaanza kucheka. Hapo nikaangalia pembeni, kaanza au na huyu nimkomeshe nimjaribu.
Chukio mwana ukawe wabire konki. Yaani usikie maana yake tukiingia katika lugha ya kawaida ni kwamba huyu binti alikuwa ameishaweka kwenye chama cha uchawi. Yeye ndio lugha ya kawaida. Yaani usikie na roho aliyokuwa nayo bado anasema na huyu ni mkomesha. Sasa unaona ilikuwa ni roho mbaya hiyo.
Kweli.
Unaona hiyo?
Kasema au nimkomeshe, mbona ananichekelea? Nikaangalia pembeni hapo, kasema kwa jina la Yesu, sasa hii ni roho gani?
Tena akaikemea. Haya, sawa bwana.
Haya, hapo nikamwambia sasa, mbona ulikuwa unanichekelea? Akasema Akasema na mimi nimejikuta nacheka. Akasema kuna kitu kimeniambia kwamba na wewe nikujaribu. Akasema mwenyewe akasema kwa jina la Yesu usinijaribu.
Na akakukemea.
Haya, hapo tukaendelea, sisi tulikuwa tunakula. Haya, jioni yake Jioni yake ulipokuwa unaniombea kutoka kwenye bahari, niliona mapete huko ya dhahabu
Kule kuzimuni.
Sasa hapo nilikuwa naona wananiletea damu na nyama. Sasa hapo nakataa, wenyewe wananilazimisha kula. Hapo hapo nikaona binti amepakwa rangi, ana kucha zirefu na imepakwa rangi ya dhahabu.
Kutoka kuzimu. Ana kucha Muwe makini na kucha ndefu.
zirefu.